Kubalika katika siasa za pwani kote.
Shikilia tu hapo, kinaitwa PAA, chama cha Amason Kingi, gavana wa kaunti ya Kilifi. Dennis, tutakuwa tunaendelea zaidi na swala hilo. Niruhusu tupate taarifa moja kutoka kaunti ya Nakuru, mtazamaji, ambapo kamati ya mahakama imezuru kaunti ya Nakuru kuzungumza na wafungwa kwa mara ya kwanza kuhusu jinsi ya kuboresha mahakama. Ibrahim Karanja yuko katika gereza la Nakuru kwa taarifa zaidi, na atufahamishe ni pengine hatua zipi ambazo idara ya mahakama inachukua ili kuboresha suala hili la huduma nzuri katika mahakama, kando na wafungwa kuchangia katika suala hili. Ibrahim Karanja, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Uwanja ni wako sasa, tufahamishe ni yapi yamejitokeza katika mkutano huo.
Nick, ni kweli kwamba nipo katika gereza la Nakuru tunavyozungumza kwa sasa, ambapo hafla hiyo ya kamati ya watumizi wa mahakama kwa kimombo Court Users Committee imekuwa ikizuru mahakama hii ili tu kuweza kusemezana na watu tofauti ama wadau tofauti katika sekta yenyewe na watu ambao wanatumia mahakama. Kunao wale ambao ni wafungwa katika gereza hili na pia kuna maafisa wa polisi na wale ambao ni wafanyakazi wa mahakama ambao wako hapa wakiongozwa na Jaji Profesa Joel Ngugi ambaye ndiye anaongoza watu hao ambao wako hapa pamoja na afisa ambaye ndiye afisa msimamizi wa gereza hili ambaye ni Abdalla Mohamed. Tutakuwa tukizungumza nao kwa sasa tu watuelezee ni kipi ambacho haswa wanafuata hapa katika gereza hili na ni vipi ambavyo wana pengine nuia kufanya huduma za mahakama kuwa bora zaidi haswa kwa wafungwa hawa. Asante sana Profesa kwa kuzungumza nasi. Upo moja kwa moja katika KTN News. Ziara yenu leo hii katika gereza hili la Nakuru, sababu yake kuu ni ipi?
Okay, kwa sasa tuko hapa kama Court Users Committee. Kwa hivyo hapa mimi leo ni kama chairman wa Court Users Committee. Hii ni initiative ya Court Users Committee. Tumekuja kwa prison visit na tumekuja hapa kwa malengo matatu. Ya kwanza tumekuja kwa ajili ya haki. Tumekuja kujua zile concerns ambazo wafungwa wanazo ili tuweze kuendeleza kesi zao kwa rahisi na kwa haraka. Ya pili tumekuja hapa kama binadamu kuwaletea hope, kuambia kwamba wao ni binadamu kama sisi na kuwajulisha kwamba hata kama wako gerezani sasa, kitabu kikuu kinatuambia kwamba Mungu hadharau pia walio gerezani. Kwa hivyo tumewaletea matumaini. Alafu ya tatu pia kama Court Users Committee tumechanga kidogo ili kuja kuwaletea matumizi kidogo kama wafungwa ambao pengine leo watapata maziwa kidogo, leo watapata mkate kidogo, ili kuwatuliza moyo tu kidogo, ili kuwajulisha kwamba pia sote tuko pamoja.
Umetaja kwamba pia mojawapo na ndio ulitaja sababu kuu ni pia kuona ni vipi ambavyo mweza mkaboresha huduma ya mahakama haswa kwa kuzungumza na hawa wafungwa. Na wengi wanauliza kuna hiyo nafasi ambayo pengine wanayo ya kuweza kusemezana na nyinyi na kamati hiyo ya mahakama kuona kwamba huduma zimeboreshwa.
Ndio kabisa. Huwa kabla hatujafika huwa tumejulisha mkuu wa magereza, anawajulisha. Kawaida huwa wanakutana, wanaandika memorandum ambazo tayari wameniletea, naziona zile concerns ambazo wanazo, alafu hapa pia wataita wale representatives wao pia watatu address, watuambie concerns zao, alafu pia nitapata nafasi ya kuwajibu. Pia tutakuwa na nafasi ya question and answer kwa wale wenye ambao watahitaji usaidizi fulani.
Pengine kwa haraka tu, hayo maneno ambayo tayari wameshaandika katika waraka ambayo wamekupa, ni mambo yapi ambayo yanajitokeza kwamba ndio mambo ambayo wangependa yaweze kuboreshwa zaidi?
Ya kwanza ambayo tumesikia sana Kenya ni kesi kuchukua muda mrefu sana, ambayo mlindukano wa kesi pale mahakamani na ambayo imefanywa mbaya zaidi kwa sababu ya COVID. Kwa hivyo sasa kesi zinachukua muda zaidi ya vile zilivyochukua. Tumejaribu kila tuwezalo kwa kuweka electronic courts, lakini hata hivyo bado tuko mbali. Kwa hivyo hiyo ndio concern ambayo ni kubwa zaidi ambayo nimeiona, na tutajaribu kutafuta tu njia nyingine ambazo tutaboresha, lakini ni kubwa zaidi. Alafu kuna zingine ambazo tutaweza kuchukua hatua. Kwa mfano, tuna wafungwa wengi sana ambao wamefungwa kwa makosa madogo madogo, petty offenses, ambazo tutachukua details zao na tutafanya congestion activity as early as next week. Kwa hivyo prison visit huwa inatupatia muda wa kuona Hapa kwa sasa tuna 1600 prisoners kwa men, na kuna wakati tulikuwa tumerudisha hiyo namba hadi 1000, nafikiri ni kweli. Tungependa tuwarudishe mpaka 1000, na kwa hivyo tutakutana na mahakimu wenzangu ili tujue jinsi ambazo tunaweza kuwapatia alternative sentences ambazo si za kuwaleta gerezani.
Asante, asante sana Profesa Joel Ngugi. Naomba nisemezane na Bwana Abdallah. Pengine kwa ufupi tu, jambo hili ambalo linafanyika leo hii, pengine mwisho katika gereza hili lilifanyika lini, iwapo limewahi kufanyika, na faida yake, manufaa yake kutoka hapa kwenda mbele, unatarajia kwamba itakuwa vipi?
Huu ni mkutano wa washikadau wa mahakama ambao unatendeka kila mwaka. Mwaka jana nakumbuka jaji alikuwa hapa kwa shughuli kama hii ya leo, na tangu wakati huo ndiye alichukua jukumu akapunguza idadi ya wafungwa mpaka ikarudi 1000. Tulishukuru, na wafungwa wamekuwa wakitarajia kwamba iwapo jaji atapata nafasi tena aje, labda hiyo nafasi itatokea. Ndio waliomba, na mahakama katika shughuli zake wanapokaa wana mipango, so walipanga leo watutembelee. Ni jambo la furaha kwetu na wafungwa, kwa sababu jaji anapokuja anajionea hali jinsi ilivyo bila kuambiwa. Hizi nyumba tulizonazo ni chache, watu ni wengi. Kwa hivyo jaji anapoona katika hali yake ya kazi anaweza kupata suluhu, kutusaidia kupata suluhu ya shida tulizonazo. Yes.
Kwa hiyo mnatarajia kwamba baada ya hapa bila shaka kutakuwa na manufaa, mojawapo ikiwa ni kupunguza hiyo idadi ya wafungwa ambao.
Bila shaka kutakuwa na manufaa kwa sababu kuna waraka ambao tumempa. Kuna wafungwa ambao wamekaa gerezani muda mrefu, wengine ni wagonjwa ambao hawatapona, kuna wengine ambao wana shida ndogo ndogo ambao wamemuona, wameweza kumwelezea. Kwa hivyo tunatumaini kubwa kwamba baada ya hii kikao kuna manufaa ambayo tutapata kama gereza ambayo itatusaidia, na tunashukuru sana.
Asante sana. Ni msimamizi wa magereza hapa. Pengine Profesa, kabla uondoke kwa sekunde 30, umetaja swala la kuna wale wafungwa ambao wana makosa madogo madogo ambao huenda pengine mkawapunguza kutoka hapa kwa kuweza mkifanya kikao na mahakimu wenzako. Pengine njia ni ipi? Pengine kwa mfano kutaka kupunguza watu ambao walifanya makosa madogo, wengine wagonjwa, wengine wamehudumu kifungo kwa muda mrefu na tayari pengine wameshabadilika. Njia ni ipi ambayo pengine hufuatwa?
Sheria imepatia High Court mamlaka ya kuita file za kesi kama hizo na kuziangalia na pale inapopaswa kubadilisha kifungo. Kwa hivyo kama mtu alikuwa amefungwa miezi 6, unaweza kubadilisha hivyo ni kifungo cha nje, pengine hata unaweza muachia kabisa. Pengine wengine tunawafunga kifungo cha kutumikia jamii, kwenda kufanya kazi kwenye jamii na kazi kama hizo. Kwa hivyo njia ni rahisi ambayo ipo kwa kesi ambazo zinapaswa.
Asante sana.
Ndio.
Asante, na bila shaka tutazidi kuzungumza kwa haraka sana. Nieleze jina lako alafu nieleze.
Kwa majina naitwa Agnes Rugu, mi ni mmoja wa Court Users Committee members wa hapa Nakuru na nafanya kazi na shirika la LRF, na ningependa kuomba wanajamii, wakati ambapo koti inaachilia watu, mtu akija na akisema amekubali makosa na ameomba msamaha, kwa maana hiyo ni changamoto moja ambao watu wanapata wakirudi huko kwenye jamii hawapokelewi vizuri. Kwa hivyo ningeomba waweze kuwapokelea vizuri na kuwasaidia kuendelea na maisha kutoka mahali ambapo waliacha.
Wasiwatenge.
Asante.
Wasiwatenge. Asante sana, asante sana. Nikupata tu kusikia kutoka kwa gereza hili la Nakuru. Nimezungumza na Jaji Joel Ngugi pamoja na msimamizi wa magereza hapa Abdalla Mohamed na afisa ambaye pia ni mwanachama wa kamati hiyo ya mahakama, wakizungumza kuhusu ni vipi ambavyo wanaweza kuboresha huduma za mahakama haswa kwa wafungwa ambao wapo hapa. Ni jambo ambalo tutakuwa tukifuatilia pia, manake baadaye.